Azimio la tano ni kuwa na uratibu wa kufuatilia taratibu za ajira za utumishi wa kada nyingine ambazo si za usafirishaji. Namba sita ilikuwa ni kuboresha mapendekezo ya muundo wa kada ya maafisa usafiri, kwani ulionekana una changamoto kidogo. Azimio namba 8, tumekubaliana kwamba viongozi wa taasisi waandae utaratibu wa mafunzo kuhusu wajibu wa wafanyakazi katika taasisi zao. Namba 10, tumeamua kwamba kulikuwapo na mchakato wa kuanzisha bodi ya taaluma ya usafiri, basi wadau wafufue mchakato huo, kwamba kila idara iangalie kazi zake zote na mafunzo yanayohitajika katika idara hiyo na kuyawasilisha katika idara ya mipango, sera na mipango, ili kutengeneza bajeti kuondoa malalamiko.
Sekta ya uchukuzi ndio moyo wa uchumi wa nchi yoyote, na sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunabeba hilo jukumu la kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakwenda vizuri. Haipendezi sasa sekta ya uchukuzi ianze kuwa namba 3 au namba 4 kwenye kuingiza pato kuu kwenye mfuko wa serikali. Tukiheshimiana na tukikubaliana kwamba wateuliwa wote hawawezi kulingana, hii sekta itachukua nafasi yake kama ilivyokuwa miaka iliyopita ya kuwa ya kwanza katika kuingiza pato la serikali.